Jesus walks beside me and brightens my journey and lightens every heavy load. La, la, sing G-R-I-C. La, la, sing G-R-I-C. Kutembea na Yesu huongoza safari, mazito huyarahisisha.
Tusemeje kwa wimbo mzuri, wimbo mzuri ambao unatutia moyo na matumaini kwamba bado tunaye Yesu anayetuongoza katika safari. Bado tunaye Yesu ambaye anatuongoza katika safari. Jana tulijifunza jambo zuri katika mfululizo huu wa utimilifu wa wakati. Wakati unapotimia hakuna kinachoweza kuzuia. Kila ambacho Mungu amekipanga kitimie, kitatimia hata kama kutakuwa na upinzani wa aina yoyote. Na tuliona ya kwamba ingawa Mfalme Augusto, mtawala huyu mwenye nguvu Kaisari, alikuwa amejiwekea standard ya juu sana ya uongozi wake na anaaminika na kuogopwa, lakini katika kipindi hicho hicho ndipo ambapo Yesu mfalme ambaye anaogopwa zaidi alizaliwa. Na tukaona kwamba historia inaonyesha baadaye Yesu amekuja kuwa na mvuto mkubwa sana kuliko hata mfalme Augusto ambaye alikuwa amejiwekea kiwango cha juu sana cha kuheshimiwa kwa njia ya vita, kwa njia za kisiasa na za kiuchumi. Na historia inaonyesha wazi kwamba Rumi baadaye ilivunjika kama ambavyo Danieli sura ya 2 ilikuwa imetabiri na kwamba ufalme huu utakuja na mwingine, na kisha ufalme wa chuma ambao ndio Warumi wenyewe utagawanyika gawanyika katika vipande na watajitahidi kuungana, lakini haitawezekana. Asubuhi ya leo tunaangalia kuanzia aya hii ya 4, Luka 2 aya ya 4. Luka 2 aya ya 4. Biblia inasema hivi: Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru asubuhi hii nyingine. Asante kwa neema yako ya kutuamsha sisi tuliofika hapa kanisani Magomeni, lakini na wale wengine wengi ambao wanafuatilia katika simu zao. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako. Tunaomba asubuhi ya leo tena ukatubariki katika neno hili la leo ambalo umekusudia tulipate, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Bethlehemu ambayo Yesu anazaliwa ni eneo dogo duni ambalo hakuna mtu ambaye angependa hata kujifunza na kuuliza habari zake. Bethlehemu ilikuwa na sifa chache nzuri. Sifa ya kwanza ilikuwa eneo lenye rutuba ya kilimo, watu wangeweza kulima na kuvuna, Lakini hiyo sio sifa pekee ambayo ingetosheleza kufanya Bethlehemu ifahamike, kwa sababu maeneo ya kilimo mengi si kwamba yanafahamika. Maeneo yenye biashara mbalimbali, biashara mchanganyiko ndio ambayo yanafahamika zaidi. Bethlehem lilikuwa eneo duni, eneo la kawaida, eneo ambalo mtu asingetenga muda mwingi kujiuliza kwamba Bethlehem ni kitu gani. Lakini Mungu kwa hekima zake nyingi mno akachagua kupitisha taarifa za ulimwengu mzima za ukombozi kupitia Bethlehem. Mara nyingi Bethlehem ingechukuliwa kwamba ni eneo la kawaida tu, na watu wangekimbilia Yerusalemu ambako ndio kuliko kuwa na ofisi za wakuu, ofisi za viongozi. Hekalu lilikuwa Yerusalemu. Mambo mengi makubwa na mazuri yalikuwa Yerusalemu na sio Bethlehem. Bethlehem inawakilisha eneo ambalo au mtu fulani ambaye ametoka katika mianzo duni sana, ambaye hata akiongea anaulizwa, wewe unatokea wapi? Unatoka katika familia ipi? Wewe una nini mkononi mwako? Umesoma kitu gani? Unafanya kazi gani? Ili tukupime kwamba tukuheshimu kwa kiasi gani, ni lazima kwanza tujue mambo machache kuhusu wewe, ikiwemo elimu yako, uchumi ulionao, historia ya familia yako. Hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivitumia ili kuweza kuamua tukuheshimu au tusikuheshimu. Na ikiwa hutokei katika moja ya familia ambazo zinafahamika tangu zamani, usitegemee sana kuheshimiwa, usitegemee sana kusikilizwa, usitegemee sana kupewa thamani kubwa, mpaka jambo lingine kubwa zaidi pengine litokee kama ambalo lilitokea Bethlehem. Bethlehem kinyume kabisa na Yerusalemu, hata wakaaji wa eneo lile walikuwa wananchi wa kawaida. Kama Masihi anakuja duniani, kwa nini asije akazaliwa Yerusalemu? Kwa nini asizaliwe sehemu ambayo ni mji mkubwa wa kifalme, eneo ambalo ni kitovu cha ibada, eneo ambalo hekalu limejengwa pale? Moyo wa taifa la Israeli ulikuwa Yerusalemu. Kwa nini asizaliwe pale? Kwa nini asizaliwe sehemu ambayo tayari imekwisha kuandaliwa, sehemu itakayopandisha hadhi yake mapema? Kwa nini azaliwe sehemu ambayo ina maswali mengi, ambayo inashusha heshima yake? Kwa mtazamo wa kibinadamu, hapo ndipo ambapo palionekana kufaa sana, kwa sababu pana kila kitu ambacho mfalme anaweza kuzaliwa eneo hilo. Lakini ilikuwa ni zaidi tu ya jina. Miaka takriban 500 700 iliyopita, Nabii Mika alikuwa amekwisha kueleza na kutabiri katika kitabu cha Mika, Mika sura ya 5, alikuwa amekwisha kueleza jinsi ambavyo Yesu atazaliwa mahali atakapozaliwa. Mika 5 aya ya 2, Biblia inasema, nawe Bethlehem Efrata, uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea atakaye kuwa mtawala katika Israeli. Nawe Bethlehem, tena uliye mdogo miongoni mwa maelfu wa Yuda, kutoka kwako wewe uliye mdogo, uliye duni, ambaye hauna jina kubwa, atatokea ambaye atatawala taifa la Israeli. Ni kama vile anasema atatokea Mwokozi, mkombozi atakayeliongoza taifa la Israeli katika utakatifu. Kinachoshangaza zaidi katika unabii huu sio tu kwamba Bethlehem inatajwa, kinachoshangaza ni kwamba inaelezwa wazi ya kwamba lilikuwa eneo dogo duni kwa Masihi kuzaliwa. Wako watu wengi ambao tunajitahidi sana kujionesha tuko sawa. Tunajitahidi kujionesha kwamba sisi sio watu wadogo, ni watu wakubwa. Tunajitahidi kujitutumua tuonekane kwamba sio watu wa kuchukuliwa kawaida. Hata wengine tunajaribiwa kufanya vitu vikubwa kwa kujiumiza ili jamii tuone ya kwamba tuko vizuri. Wala hakuna haja hiyo. Biblia inaeleza ya kwamba Bethlehem, wewe ni mdogo. Anamweleza kama alivyo katika uhalisia wake. Hamdanganyi, hamfariji katika uongo, anaonesha ni kweli kwamba ni mdogo, lakini kupitia udogo wake huo mdogo, kupitia uduni wake, Mungu amemchagua kupitisha Taifa la Israeli lipate utakatifu kupitisha mfalme ambaye ataukomboa ulimwengu katika taifa hili dogo, katika nchi hii dogo, katika eneo hili dogo zaidi la Bethlehem. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninao ujumbe kwako kwamba usijitahidi kuwa jinsi ambavyo hauko hivyo. Usijitahidi kujitutumua. Kama ni mdogo, kubali kwamba ni mdogo, na kisha Bwana atumie udogo huo kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Bethlehem ilikuwa ni eneo ambalo halikuwa na ulinzi mkubwa, halikuwa eneo kubwa kisiasa, halikuwa eneo lenye biashara, hakikuwa kitovu cha mamlaka, haikuwa na maarufu yoyote, wala hakukuwa na jeshi kubwa ambalo lilikuwa linahakikisha ubora na ustawi wa eneo hilo. Lilikuwa ni eneo la kawaida, lakini kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu alikuwa amekilenga. Lakini Bethlehem ni nini hasa? Bethlehem ni nini hasa? Neno Bethlehem linamaanisha nyumba ya mkate. Na hapa ndipo inapoleta maana kubwa zaidi ya kwamba kila neno lililoko katika Biblia, wakati mwingine tunaisoma hii Biblia tukiwa tumechoka, tukiwa tunakimbizana kwenda kazini, tukiwa tumechelewa miadi fulani, na kwa hivyo tunasoma, tunapitia kidogo, tunakimbia, tunaondoka. Lakini Biblia hii, kila neno lililoko ndani ya maandiko matakatifu linao ujumbe muhimu sana kwa ajili yetu. Bethlehem ni nyumba ya mkate. Bethlehem, eneo lile lote, maana yake ilikuwa ni nyumba ya mkate. Yesu anazaliwa Bethlehem, na baadaye Yesu anajiita ya kwamba yeye ni mkate wa nini? Wa uzima. Bethlehem, nyumba ya mkate. Yesu ni mkate wa uzima. Ni kusema kwamba ile nyumba ambayo ni nyumba ya mkate, sasa mkate halisi wa uzima umeingia katika nyumba, nyumba ambayo kwa miaka mingi ilijulikana kama nyumba ya mikate. Sasa mkate halisi utokao juu, mkate ambao utaponya kiu ya watu, mkate ambao atakayekula hataona njaa tena, umezaliwa katika nyumba ya mkate. Haleluya! Yesu alikuwa na ujumbe mkubwa sana ambao alikuwa anautangaza. Anasema mkate ambao mmekula siku zote unaisha. Unakula asubuhi, jioni una njaa. Unakula jioni, asubuhi una njaa. Sasa mimi ndiye mkate wa uzima, katika ile Yohana 6:35. Yesu hakuwa anaongea maneno haya kutokea kwenye hewa. Alikuwa anawaambia watu akiwa amesimama mbele yao, anawaambia kile mlichokisubiri siku nyingi kiingie kujaza nyumba hii ya mkate, ni mimi nimekuja ili kuweza kuwakamilisha. Mungu alikuwa tayari ameweka mahali ambapo mkate huo ungetokea. Na kulikuwa na mafunzo gani basi kwa ajili yetu katika asubuhi ya leo? Katika jamii ya watu ambao walikuwa wanakimbia huko na huko kutafuta maarifa, kujua je, Mungu wa kweli ni yupi? Kukimbia huko na huko kujaribu kutafuta kujua mambo yatakuwaje katika siku za usoni. Katika ulimwengu ambao ulikuwa umejawa mambo mengi yanayotia hofu na mashaka, kama tulivyojifunza jana ya kwamba kulikuwa na hofu, wasiwasi, mashaka kila mahali. Mfalme Augusto alikuwa amewafanya watu wamuogope, wawe na wasiwasi, wanaposikia sauti yake watetemeke. Yesu alizaliwa katika nyumba ya mkate, na yeye akasema mimi ndiye mkate wa uzima. Uhusiano kati ya Bethlehem na Kristo ulikuwa wa kushangaza zaidi tunapotafakari maneno yake mwenyewe alipotangaza na kusema hakuna mkate mwingine mahali popote ambapo mtakula mshibe isipokuwa ni mimi pekee, ambaye mtu anaweza kaishi bila kingine chochote, anaweza kaishi bila anasa, anaweza kaishi bila utajiri, anaweza kaishi bila heshima, lakini hakuna mtu anayeweza kuishi bila chakula. Yesu alikuwa anaweka kipaumbele, anasema aliposema katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alikuwa anamaanisha unaweza ukaishi bila vingine vyote ambavyo tunavikimbilia, lakini huwezi kuishi bila ile neema ambayo Yesu ameiweka katika maisha yako. Alikuwa anasema ya kwamba unaweza ukaishi ukitokea Bethlehem, eneo duni kabisa ambalo watu hawalitambui, lakini huwezi kuishi bila mimi ninayekufanya uhai wako uendelee kuwepo. Yesu alikuwa anasema yeye ndiye nyongeza ya kila kitu ambacho kinapungua. Alikuwa anasema yeye ndiye anayesababisha kila kitu kitokee. Alikuwa anasema yeye ndiye chanzo cha uhai.
Alikuwa anasema kila mahali penye upungufu, yeye ndiye ambaye anaweza kupatosheleza na kupajazilizia. Yeye ndiye msingi wa uzima wenyewe. Kauli hii inafunua ukweli mkubwa kuhusu hali ya mwanadamu, ya kwamba watu mara nyingine wanakimbilia heshima, watu wengi wanakimbilia mali, wanakimbilia elimu, madaraka, umaarufu, anasa mbalimbali. Lakini hata kama watapata vyote hivyo ambavyo wanavikimbilia, bado wanagundua ya kwamba kuna ombwe tena ndani yao, kuna kitu ambacho bado hakijatosheka, bado wanaona kuna kitu cha kukimbilia, kama ambavyo mhubiri alisema ya kwamba baada ya kukimbizana na kila kitu, aligundua mambo yote yalikuwa ni ubatili, yalikuwa ni bure, ni tupu kabisa, hayana chochote ambacho yanaweza kufanya kwa yenyewe. Asubuhi ya leo, kwa nini Bethlehem? Bethlehem ina ujumbe muhimu kwa ajili yetu, ya kwamba kutokea sehemu ambapo ilikuwa haiwezi kufanya kitu kikubwa, leo historia yote imesheheni kutokea Bethlehem. Ni kama Mungu ana ujumbe kwetu asubuhi ya kwamba si sana kule ulikozaliwa, kule ulikotokea, sio kuhusu ukoo wako, kule ambako wazazi wako walitokea, sio hasa yale mambo ambayo walifanya babu zako, mambo ya ushirikina, mambo ya uganga na mengineyo, ile minyororo ambayo ilionekana ya kwamba ni minyororo duni ambayo haiwezi kuwasogeza kufika mahali fulani. Mungu haangalii sana kule. Mungu anaangalia kusudi ambalo ameliweka ndani yako, hata kama umetoka katika mianzo duni na mianzo dhaifu. Na ndiyo ninawatia moyo asubuhi ya leo wote ambao mko hapa na wale mnaofuatilia, ya kwamba sisi thamani yetu haitokani na familia tulizozaliwa, thamani yetu haitokani na mambo ambayo tumejiwekea wenyewe, thamani yetu haitokani na yale ambayo tumejaribu kukimbia kuyatafuta. Hapana, thamani yetu inatokana na yule ambaye ametuumba sisi. Mungu anao mpango mahususi kwa ajili yetu. Tangazo lilikuwa limetangazwa ya kwamba jibu la njaa ya ulimwengu lilikuwa limewasili. Kwa karne nyingi Bethlehem lilikuwa kama alama iliyokuwa inaonyesha jambo kubwa linalokuja, na hatimaye siku ilipofika, alama hiyo ilitimia. Wakati ulipotimia, katika utimilifu wake, mkate wa uzima ulizaliwa, na mkate wa uzima huu ukatangaza kwamba mimi ni chakula ambacho kila atakaye kula chakula hiki atathibitisha kwamba ni chakula ambacho hakiwezi kumpatia njaa kamwe. Na akiongea maneno haya miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, Daudi alisema ya kwamba onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Onjeni muone jinsi kula mkate wa uzima kunavyolipa. Daudi alikuwa amepata uzoefu wa aina mbalimbali, lakini alipokutana na mkate wa uzima alithibitisha na kuongea bila mashaka ya kwamba onjeni muone jinsi ambavyo Bwana ni mwema. Katikati ya misukosuko na mashaka, onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Katikati ya hofu na wasiwasi wa maisha haya, onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Katikati ya dhambi zinazotufunga ambazo haziwezi kutuachia kwa hiari, onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Katikati ya mambo ambayo yametulemea, hofu ya maisha haya, mizigo mizito ambayo hatuna mtu wa kututua, anasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Daudi alikuwa na uhakikisho kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ameonja. Yule ambaye baadaye angewalisha maelfu kwa mikate michache alianza maisha yake duniani akiwa maskini na asiyejulikana. Yule ambaye baadaye chakula kiliwekwa pale kidogo zaidi, na mkisoma mnaona samaki wawili, mikate mitano, ile ni zaidi tu ya mikate mitano. Pale alikuwa anatangaza ya kwamba nimezaliwa katika nyumba ya mikate, mimi mwenyewe ni mkate wa uzima, na mikate hii mitano ambayo iko hapa mbele yangu ni kielelezo tu ya kwamba chochote mimi ninachokibariki kinadumu, kinatosheleza mahitaji yote ambayo wanadamu wanaweza wakayahitaji. Na ndiyo maana alichofanya, aliinua tu ile mikate akatazama mbinguni, akashukuru, akaigawa, wakagawa, wakala wote, wakasaza, wakakusanya vikapu, kwa sababu aliye mkate wa uzima alikuwa amebariki mikate ile ambayo iliwakilisha tu maisha yake. Kila ambaye ameonja mkate huu wa uzima ni shuhuda ya kwamba Bethlehem inabadilisha matokeo. Kila ambaye Ameonja mkate huu wa uzima, anajua kwamba sina haja ya kuhangaika kulaumu kwa nini nilizaliwa katika maeneo fulani, kwa nini mimi nimetokea katika familia hii, kwa nini mimi nina asili hii. Hakuna tena haja ya kuhangaika kwamba mimi kwa nini nimetokea kabila fulani. Kila ambaye ameonja mkate huu wa uzima, yeye ni shuhuda wa uaminifu ya kwamba mimi baada ya kuonja mkate huu ninamjua ninayemwamini, naye amenisaidia kufika hapa nilipofika leo kwa sababu ya mkate wa uzima. Bethlehem, ndugu zanguni, sio hadithi tu ya mji. Bethlehem ilikuwa ni maisha halisi. Ilikuwa ni kisa kinachosimulia neema ya Mungu inavyoweza kubadilisha watu. Watu waliokuwa wabaya, walioshindikana, neema inaweza kuwasogeza na kuwapeleka sehemu ambapo watasimama kama tangazo la upendo wa Bwana ya kwamba Bwana anao uwezo wa kubadilisha. Bethlehem inasimama kuonesha wale ambao wamepuuzwa wanavyoweza kuinuliwa juu na kuheshimishwa katika miongoni mwa wale ambao walikuwa wamewapuuza na kuwashusha chini. Bethlehem inasimama kuonesha jinsi ambavyo wale ambao dunia imewaondolea thamani, Mungu anaweza kurudisha thamani yao. Bethlehem inaonesha kwamba yule ambaye amezaliwa katika familia ambayo haina mchungaji kabisa anaweza katengenezwa na kuwa mchungaji ambaye ataleta roho nyingi kwa Kristo. Bethlehem inaonesha yule ambaye amezaliwa katika familia ambayo inaonekana kwamba wao ni mikosi, ni mikosi, ni mikosi, hakuna kinachoweza kuendelea, maisha yao yote yamefungwa na nguvu za giza. Bethlehem asubuhi ya leo inatangaza kwamba kila anayeamini na kupokea mkate wa uzima, maisha yake yanatengenezwa upya. Sasa haitwi tena kutoka kwenye ukoo wao, anaitwa kutoka katika ukoo wa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Bethlehem. Bethlehem yako asubuhi ya leo ni ipi? Tunapoenda kuomba, pengine Bethlehem yako ni kupitia uzoefu wa kukataliwa na watu ambao ulitegemea kwamba wangeweza kukusogeza mahali fulani. Bethlehem yako inaweza kuwa ni kujiona mdogo. Kila mahali ambapo unatakiwa ufanye jambo fulani, bado ndani ya nafsi yako tangazo linasikika kwamba wewe ni mdogo usiyefaa kitu. Bethlehem yako asubuhi ya leo pengine ni wale watu ambao hawajulikani mahali popote, hawana uwezo wa kuinfluence chochote kikatokea, ama ni kanisani, katika familia, eneo lako la kazi, mahali popote ulipo. Bethlehem inakutangazia kwamba wewe si kitu chochote, hauna kitu unachoweza kufanya ukasikilizwa, hauwezi kusoma ukaendelea, hauwezi kuolewa, hata ukiolewa utaachika, kwa sababu historia inaonyesha kwamba katika ukoo wenu hakuna aliyepitisha miaka miwili. Bethlehem inatangazia yule mama ambaye aliambiwa, wewe kulingana na aina ya maisha ambayo umeishi huwezi tena kupata mtoto, jamii yako imesha kulebo kwamba wewe ni Bethlehem, wewe ni mgumba, ni tasa usiyeweza chochote. Bethlehem asubuhi ya leo inageuzwa. Bwana anatangaza, anasema, kupitia Bethlehem liye mdogo nimemtengeneza mfalme, ametokea katika ukoo huu, ametokea katika familia duni kabisa. Na leo jina la Yesu Kristo, kama ambavyo tutaona kesho ama kesho kutwa, jina la Yesu Kristo limetengeneza maisha ya watu wengi, limebadilisha mwonekano wa ulimwengu kutokea Bethlehem. Nawatia moyo asubuhi ya leo ya kwamba hatuko hapa kutengeneza tu hamasa, hatuko hapa asubuhi ya leo kuinspire tu, kutengeneza kuwa kama wale wanao motivate mambo ambayo si halisi. Asubuhi ya leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaye Bwana anayebadilisha matokeo, na yeye akitamka inakuwa. Kutokea kitu kilicho duni kabisa, anaweza kukikuza kikawa kikubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake mwenyewe. Tuna ushahidi, tuna ushuhuda ndani ya maandiko matakatifu na katika maisha halisi. Tumewaona walevi waliobadilishwa, tumewaona makahaba kina Rahabu waliogeuzwa baada ya kukutana na hii neema inayobadilisha maisha. Tumewaona kina Sauli waliobadilishwa baada ya kukutana na neema hii inayobadilisha maisha. Tumewaona watu waliokuwa wakorofi, wakali, wabaya, wachawi, washirikina, wezi, vibaka, majambazi, watu ambao jamii ilikuwa imewatenga mbali. Tumewaona watu ambao mapepo yalikuwa yamewatesa, wanaishi mapangoni, wanaishi makaburini. Tumewaona neema imewanyanyua, wamesimama na kuwa mashuhuda wa habari njema. Tumeona neema inavyogeuza maisha.
Na asubuhi ya leo haitakuwa pia tofauti kwako. Neema inabadilisha. Bethlehem, nyumba ya mkate, mkate wa uzima umezaliwa pale. Na nasema kila ambaye ataniruhusu niingie kwake, nitafanyika mkate wa kudumu wa kila siku. Hili ni tangazo kwamba bado Bwana anaendesha maisha ya kila mwanadamu. Asubuhi ya leo tunapoenda kazini, tufahamu wazi ya kwamba huyu ambaye yeye ndiye chakula, yeye ndiye mkate, alikusudia kutupatia mahitaji yetu ya kila siku. Nataka niwaibie siri kama hamjafuatilia vizuri. Yeye aliye mkate wa uzima, ambaye ni chakula chetu cha kila siku, unapofika mbinguni, katika chumba cha pili mbinguni, katika patakatifu pa patakatifu, pale kwenye juu ya kiti cha enzi amekaa mfalme. Na unapoingia mle ndani, kwenye sanduku lile ndani, unapofungua lile sanduku, ukafungua, unakutana na mana. Mana, marafiki zangu, si kingine chochote, ni mkate wa uzima. Uko pale kuhakikisha kwamba kila atakayehitaji mahitaji ya kila siku atampatia. Na ndiyo maana Mtume Paulo akiandika kwa ujasiri katika Waebrania 4:16 anasema, basi tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, bila mashaka. Twende kazini kwa ujasiri, twende kutafuta riziki zetu za kila siku kwa ujasiri, ili yeye atupatie mahitaji ya kila siku. Yeye ndiye anayetupatia mahitaji ya kila siku. Nenda kazini ukiwa na imani, nenda ukiwa na ujasiri ya kwamba kazi halali unayoifanya ina baraka za Mungu mwenyewe, kwa sababu alituambia tufanye kazi kwa siku 6, siku ya 7 tupumzike. Nami ninawatamkia baraka kwamba nendeni mkafanye kazi, Bwana atawapatia mahitaji yenu ya kila siku. Wale ambao mnawaza itakuwaje kuhusu watoto wangu, shule na mambo mengine, ada itakuwaje? Amesema mwenyewe ni mkate wa uzima. Yeye si tu kwamba anatutosheleza kiroho, anatutosheleza na kimwili pia, atatupatia mahitaji ya kila siku. Hii ni ahadi yake na ataitimiza. Asubuhi ya leo tunaposimama kwa ajili ya kuomba, naomba tuimbe wimbo wetu tulioimba jana, ya kwamba yeye ni rafiki yetu. Anatuambia shida zetu, yale ambayo yanatutesa na kutusononesha na kutupa mashaka. Amesema ombeni mimi nitawapatia. Wimbo namba 130 bila shaka. Mbishaji unaweza ukatuongoza. Tuimbe wimbo huu tukijua kwamba mkate wa uzima, uzima wa kiroho na kimwili tunao, umezaliwa katika maisha yetu.
Yesu kwetu ni rafiki,
Fiki waambiwa haja pia,
tukiomba kwa Baba
tukiomba kwa Baba ye maombi asikia. Lakini twajikosesha,
lakini twajikosesha,
sesha, twajitweka Tunaweza tukatembea tukasogea kuelekea sanduku letu la maombi tunapoenda kuomba, kwamba tukimwomba Mungu dua anasikia.
twajitweka kama tukiomba Mungu dua
Atasi. Beti la mwisho. Je, huna nguvu?
Je,
Unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wanapokudharau kwamba wewe ni Bethlehem tu, kudharau wapendao dunia, hukwambata mikononi,
watu dua
atasikia.
Asubuhi ya leo kila mtu anaweza kuwa na uzoefu wa Bethlehem, eneo, mazingira, kazi ambazo si kubwa kama ambavyo zingetegemewa, na hata wakati mwingine tumetupwa nje ya mzunguko wa kawaida wa kibinadamu. Tumeshushwa, tumedharauliwa, tumekataliwa nyakati fulani, na tumeonekana ya kwamba hatuwezi kufanya jambo lingine lolote. Nawatia moyo ya kwamba kama ilivyokuwa Bethlehem, eneo duni, Mungu alipitisha mpango wa ukombozi na dunia nzima sasa inatambua Bethlehem ya Uyahudi. Kwako pia inaweza kuwa zaidi ya pale, kwa sababu aliyeahidi anatosheleza maisha yetu ya kila siku. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante. Asante kwa sababu unarudisha imani mahali ambapo tumenyong'onyea. Asante Bwana kwa sababu neema yako ni kubwa. Na asubuhi ya leo umetuhakikishia kwamba tunao mkate wa uzima ambao unatosheleza mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tusaidie Bwana kila mtu, sisi tulioko hapa kanisani leo na wale wote wanaofuatilia huko mitandaoni, wawe na uhakika asubuhi ya leo ya kwamba ingawa dhoruba zinaweza zikavuma, mashaka, hofu za kisiasa, hofu za kiuchumi, wasiwasi wa maisha haya, kila kona kukiwa na kelele, fujo, vurugu, vita, tetesi za vita, Bwana tupatie amani ya kweli mioyoni mwetu ya kwamba Bethlehem iliyokuwa duni, mkate wa uzima umezaliwa. Hebu Bwana tunaomba kwamba uhakikisho upatikane maishani mwetu, ili tunapoenda katika maeneo yetu ya kazi katika siku ya leo, tutembee tukiwa kama washindi ambao tunalishwa na mkate usioweza kuishiwa, mkate wa uzima, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nasi tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Ee